Okay.
Ya, ilikuwa ni nyimbo ambayo kuna vijana fulani wa hip hop wakaniambia nikafanye chorus.
Oh yes.
Na for the first time naingia studio nasikia sauti yangu ikitoka inaimbwaje. Ikaimbwa dunia tambala bovu lishatoboka. Wazee na vijana sijui nini
Ah, yeah. Okay, sawa.
Lakini
Hata hadi hapo tu kwanza umejitahidi sana kukumbuka hicho kitu.
Okay.
Okay, sawa. Tukaanza kukupokea sasa kwenye media, tukaanza kumsikia Asagwile anafanya vizuri.
Yes.
Kwenye media hapa Dar es Salaam ukaanza kusikika.
Yes.
Labda pengine mipango yako ilikuwaje? Ni kabla hujaanza kusikika, ulikuwa una picha gani mbele kuhusu muziki?
Cha kwanza mimi nilianza kufanya kwanza muziki wa dunia.
Okay.
Kabla ya kuimba gospel.
Ndio.
So nilikuwa nafanya live band huku na huku. So kuna kipindi nikaa najitafuta nikasema mbona huku naona sifiti.
Ndio.
Nikiandika nyimbo za mapenzi naona zinajirudia.
Oh, yes.
The same story.
Ndio.
Lakini huwa nikiandika nyimbo ambayo namwimbia Mungu na namtukuza Mungu, sirudii mashairi.
Okay.
Naona vitu vinatiririka. Nikasema mbona sasa nafiti huku?
Yeah.
Huku vipi? Nikasema ipo siku nitajipata. Sasa nilipokuja baadaye kuamua nikasema no, acha nimwimbie Mungu.
Sasa kwenye maamuzi sasa, hapo kwenye maamuzi kuna watu nyuma walikuwa wamekupush kuamua kumwimbia Mungu ama ni maamuzi yako mwenyewe binafsi?
hapo Wapo ambao walinishawishi.
Okay.
Akaniambia bro, unafaa sana ukifanya gospel.
Sawa.
Lakini kwenye kutoa maamuzi ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Yes.
Na kwenye familia yako labda pengine ni watu ambao wanamjua Mungu kwanza?
Yes.
Na wote ni wanamuziki au ni Asagwile peke yake?
Mama yangu huwa anaimba kwaya.
Okay.
Yes.
Ulipoamua sasa kumwimbia Mungu, kwa sababu na uhakika familia yako ilikuona wakati unafanya secular.
Yeah.
Ulipogeuka upande huu wa pili, kulitokea nini pale home?
Shangilio lilitoka kwa mama sio la kawaida. Yaani mama yangu alisema hapa ndio nilikuwa nakusubiri mwanangu. Siku zote nakwambiaga wewe ni wa huku.
Ndio. Wow.
Wewe ni wa huku kwa sababu aliwahi kuweka nadhiri kwamba nataka mwanangu mmoja akutumikie.
Ndio.
Kumbe mimi nilikuwa sijui, kumbe nilikuwa ni mimi.
Oh yes. Sawa. Mwaka 2018 uliingia kwenye mashindano gani?
Bongo Star Search.
Na ilikuwaje mpaka ukaingia Bongo Star Search?
Cha kwanza nilipata kuna mtu aliniambia bro, mbona una fiti? Unaweza kufanya hivi na hivi. So kupitia yeye akaniambia ndugu yangu nakupa mpaka nauli.
Eh?
Mpaka nauli.
Huyo mtu mzuri.
Uende. Sasa mimi nikanahofia pale kuna Madam Rita, kuna Salama Jabiri, kuna Master J. Alafu mimi naimba gospel.
Hapo sasa.
Pale na penyaje?
Hapo picha ikaja.
Picha ikaanzia hapo. So nilifika pale saa 11 alfajiri kwenye audition.
2018 hiyo?
18. Watu zaidi ya 5,000. Artist wote, kila mtu ana fujo zake. Wengine wana magita, wengine wamekuja na vinanda, wengine wamekuja na mazeze, yani fujo tupu.
Hapo tayari umehamia Dar au uko Mbeya?
Niko Dar.
Okay.
Niko Dar.
2018.
Yes.
Sawa. Ikawaje?
So nikaingia hapo.
Ndio.
Nimeingia audition ya kwanza. Nikapita.
Wow.
Hapo ndo nikajua kumbe aha. Kumbe naweza.
Okay. Na ulikuwa unachuana na watu ambao hawafanyi gospel. Watu wanapiga madude yao.
Walikuwa